To my channel. And also press this bell icon.
Chama sio mwanachama wa Simba. Chama Clatous sio mwanachama wa Simba Sports Club. Yule ni mfanyakazi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ana uwezo wa kuondoka kwenda sehemu nyingine kupata maslahi, akupata changamoto nyingine kupitia alipokuwepo awali. Issue ya Chama ipo hivi. Chama na Simba walikaa mezani. Simba anataka mkataba wa mwaka mmoja kwa Chama. Lakini Chama anataka miaka miwili. Simba hawataki kuingia mkataba na Chama miaka miwili. Wanataka mwaka mmoja. Chama yeye anajiona bado yupo vizuri na anahitaji miaka miwili na aboreshewe finance yake, aboreshewe mshahara. Sijui naelewa. Kwa hiyo Simba akichungulia age ya Chama wanaona kama vile muda umeisha. Wanamdharau. Kwa hiyo Chama yeye amesema mimi mwaka mmoja sitaki. Kwa hiyo Chama sasa hivi amebakiza wiki mbili. Ya, amebakiza wiki mbili kuachana na Simba. Bado. Kwa hiyo yote kwa yote lolote linaweza kutokea. Wana Simba lazima wawe tayari kisaikolojia kulipokea hili. Hili swala kweli lipo jikoni, muda wowote linaweza likasanuka. Kwa hiyo mimi naamini yule sio mwanachama wa Simba. Hana kadi, ila yule ni mfanyakazi na ana mkataba na Simba bado. Bado zimebaki wiki mbili. Naamini ndani ya wiki mbili labda wakikaa wakikubaliana, maslahi yake yakiboreshwa, anaweza kubaki Simba Sports Club. Lakini aidha kwa hiki ambacho nimewalisha mashabiki wangu wapenzi wa Sam Simba waishi nacho kwamba wakikosa kuishi naye katika kile ambacho Chama anakihitaji, basi Chama anaweza kwenda sehemu yoyote, ila sina uhakika kama ni Dar es Salaam Young Africans. Hizi bado ni tetesi, lolote linaweza kutokea.
Lakini ukiwasikiliza mashabiki wengi wa Simba wanasema Chama acha aende kwa sababu muda ni kama umeenda, lakini pia amekuwa mswahili sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya. Watu wanahoji kama Jonas Gerald Mkude mlimwacha nyinyi wenyewe akaenda upande wa pili mkaumia, kama Augustine Okrah mlimwacha akaenda upande wa pili mkaumia, vipi huyu ambaye mnasema sasa ndio mfalme wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba? Hii hali ya hewa ambayo imeshachafuka ndani ya kikosi itaendelea kuchafuka au itaendelea kubaki?
Of course mashabiki wa Simba wamekuwa kama vile sijui naweza nikasema watu gani. Juzi kati tu hapa Chama alikuwa amesimamishwa. Watu waliandamana pamoja, kakaangu Kisugu, aende tu, Mzalamo aende tu. Mwisho wa siku masuala yakaisha, akaonekana na umuhimu ndani ya timu, akaitwa na wote wakaendelea kumshabikia. Kwa hiyo haya ni maneno ya washabiki. Tena washabiki ambao hawajui mpira. Mashabiki wengi wa Simba hawajui mpira. Hawaelewi kwamba mchezaji yeye hachezi Simba kwa sifa. Anacheza mpira Simba kwa maslahi, anajituma Simba kwa sababu ya maslahi. Yule Aziz Ki pale si mnyama Yanga. Yanga wasimtekelezee anachotaka. Hawa mashabiki wataanza kumtukana, sijui nini. Anatetea maslahi yake, hachezi kwa sifa. Kwa hiyo yeye alipo pale sasa hivi kusema kwamba yeye anajaribu kupima mizani, anaangalia maslahi yake yatalipwa vipi, ataendelea kucheza Simba katika ubora gani, katika pesa za aina gani, mkataba gani. Hachezei sifa. Kwa hiyo ni lazima waheshimu mawazo yake na kitu anachokihitaji. Hawezi kuja kuchezea ameacha familia yake huko kuja hapa. Hayo yote ambayo ameyafanya Simba, ameyafanya kwa sababu anajua ameingia mkataba na analipwa pesa. Wewe umeingia mkataba na klabu lazima utende kile ambacho unahisi na haki ya kufanyia klabu. Kwa hiyo Chama ana haki ya kudai maslahi yake. Sio Mswahili. Uswahili upo kwenye viongozi wetu. Ni kwa nini mchezaji kama yule mzuri usiingie naye mkataba kwa muda mwafaka? Mpe mkataba mzuri. Si ndivyo? Tumeona madhara mengi ambayo yamewakuta hata Yanga, hata Simba. Ingia mkataba na mchezaji ambaye unaona huyu hata kiwango chake akizidi, hata kukitokea timu imekuja ikimchukua, basi kuna faida ambayo inapatikana ndani ya klabu. Si ndivyo? Sasa mchezaji anapoondoka free, kuna faida gani ndani ya klabu? Kwa hiyo inaonekana nyinyi hamna ubunifu. Kwa mwisho wa siku mimi nawaambia mashabiki wa Simba, Chama ni mfanyakazi wa Simba, sio Chama ni mwanachama wa Simba. Hapana, hana mapenzi na Simba yule, ila ana mapenzi na mkataba wake ndani ya Simba Sports Club. Hana mapenzi na Simba, ana mapenzi na Simba kwenye mkataba. Kamba wale ni waajili wangu, ni lazima mimi. Lakini nembo kitu gani? Yeye anakusifia kubusu nembo kwa sababu wale ndo mabosi zake. Lakini mtakapoenda naye kinyume na mkataba, blaza, watu wanaangalia maokoto.
Hivyo. Anaondoka. Sio mwanachama wa Simba kwamba atakufa na Simba yule. Hapana. Yule anaangalia mkataba wake, nimeingia na klabu yangu, ninalipwa vipi, mshahara wangu wananijali vipi kimaslahi. Mimi ndo naipigania Simba. Lakini tofauti na hivyo, Simba kitu gani?
Lakini kuna za ndani ambazo watu wanasema viongozi wanamdengulia Chama kwa sababu tayari wameshafika pazuri maongezi na Feisal Salum Feitoto ambaye huenda akawa mrithi wa Clatous Chota Chama.
Hayo mimi naweza nikasema ni tetesi kwa sababu tumeshaona sana Simba wanaenda kuongea na Mayele, tumeletewa kwenye uchaguzi, tumeletewa Manzoki. Kwa hiyo ni mambo ya siasa tu ndani ya Simba mimi naona. Mimi nahitaji nione mtu kasaini ndio nieleze habari hizo. Sio unatuletea siasa. Tumetolewa klabu bingwa, tumefungwa ndani nje. Wameenda pale wanaongea na Mayele, Mayele wewe unakuja huko Tanzania, nini nini. Haya mambo sisi hatutaki. Haya mambo sisi hatutaki. Tunahitaji mambo yaende kiuhalisia. Wewe una hela kumsajili Mayele? Mayele kule analipwa 86 milioni. Wewe unaweza kumlipa nusu 140 na ngapi? Tuache mambo hayo, wewe una hela Simba. Tuongee uhalisia, maisha yetu sisi ya kuungaunga pale Simba. Simba sasa hivi na wasajili wakina Fred wakina Jobe kwa sababu ya vyanzo vyetu vidogo vidogo tu vya mapato, na ndio maana unaona tunachukua wachezaji ya 150, 100, 200. Hatuzidi. Sasa utapata mchezaji gani mwenye quality ukachukua 150?
Mchuzi umekata.
Mchuzi umekata baba. Kwa hiyo tufanye hivi, kikubwa tuombe dua. Mwekezaji hasira zake zikate, arudi baba, tusajili.
Kwani hayupo mwekezaji?
Yupo baba, ameisusa timu.
Sikanunua.
Kaisusa timu kanunua wapi? Yule sehemu yeye anachotaka ni kusajili, na usajili wake wa kuungaunga wachezaji ambao hawana uwezo. Sasa sisi tunahitaji wachezaji ambao wana hadhi ya kuja Simba. Ni kuanzia 800, 700. B. Yeah. Sasa tunataka nusu finali baba. Sasa nusu finali unataka labda uchezee ndondo. Lakini kama unataka nusu finali, wewe umeiona nusu finali ya shirikisho? Finali umeiona ile iliyopigwa mkondo wa kwanza? Mchaka mchaka baba. Ile pale Simba anatia mle sana kula 4-5. Shirikisho ile. Ile ni shirikisho jue.
Shirikisho. Sio klabu bingwa.
Berkane wale na Zamalek umeona ile mchaka mchaka? Wale wenyewe wanajuana. Sasa angekuwepo mtu pale sijui Simba Sports Club una mastweka wako Fred Jobe. Una beki Kennedy. Wewe unakula mkono. Tusajili. Yaani issue ni kusajili, uongozi utulie, tupate wadhamini wengi. Angalia sasa hivi wadhamini wengi wanajipeleka Yanga wenyewe. Yanga haiti mtu. Wenyewe wanaenda kule. Watu wanaekeza mizigo, wanafanya mambo yanakwenda vizuri. Mwisho wa siku tunasema oh, Yanga wananunua marefari, Yanga wanatoa hela kwa timu. Kwa quality Yanga na quality kubwa.
Kuliko Simba.
Ndio. Kwani mpira unachezwa chumbani shekhe? Mpira unachezwa hadharani. Sasa unaweza ukalinganisha kiwango cha Yanga sasa hivi na Simba? Ardhi na mbingu. Tumekula yani katika timu iliyowapa Yanga ubingwa kwa asilimia kubwa ni Simba, tumefungwa goli 7 pointi 6.
Kwa hata Yesu
Babu unaongea nini? Yaani katika timu ambayo imeonyesha kiwango kizuri na Yanga, unaweza ukasema timu gani ambayo imetoka draw? EF yamemfunga hivyo kachukua alama 3, sio Simba.
kachukua alama 3.
Yaani katika timu 16 zilizoonyesha udhaifu kwa Yanga ni Simba.
Samu
Yaani kwa ukubwa, blaza, mimi naongea ukweli, kwa ukubwa aliokuwa nao Simba haijawahi, ni miaka ya nyuma sana Simba kufungwa mara mbili na Yanga.
nyumbani na ugenini.
Haijawahi, ni miaka ya nyuma mno, sio kwa kizazi hiki. Tunafungwa goli nyingi 5, tunafungwa goli 2. Tena siku ile unafikiri Yanga walikuwa wanacheza kwa nani? Ile siku kama kazi kazi, shosho, tulikuwa tunakula tena mzigo wa maana. Mimi nakwambia mzigo wa maana tulikuwa tunakula, lakini Yanga walikuwa hawana ile pressure, walikuwa na relax. Mwisho wa siku katika klabu iliyowachangia Yanga kuchukua ubingwa ni Simba kwa pointi nyingi na magoli. Hivi Yanga amemfunga nani magoli 7? Simba kafunga goli nyingi. Tumefungwa goli nyingi, ni aibu. Angalia ubora wa Yanga na Simba, ni vilabu ambavyo vilikuwa robo finali. Bara lote la Afrika kwanza lishangaa. Simba imepigwa 5 na Yanga. Simba huyu huyu yule anaosema pale kwa Mkapa atoke mtu yule yule. Kila mtu alikuja na mawazo yake, na ndio maana kuna kocha wa Jwaneng Galaxy akasema hivi, wakitaka kutufunga sijui goli 5 wakawafunge kwanza wale ndugu zao, wakitaka kulipa kisasi wakalipe kwa ndugu zao. Wameona Simba ni dhaifu na wanamenyika, lakini hayo ni maneno ya mpira.
Mwisho wa siku bado Simba tunao nafasi nzuri ya kuweza kuitetea brand yetu, ya kurudisha vikombe vyetu. Siri kubwa ni kuitengeneza timu, kutengeneza uongozi, tukawa kitu kimoja kama slogan yetu inasema nini? Nguvu moja. Mimi natumia hilo ndio jina ambalo tunatumia hata mtoto leo kazaliwa leo ukimuuliza Simba atakwambia nguvu moja. Sijuelewa. Hayo ni mambo ambayo yapo. Kwa hiyo mwisho wa siku tutengeneze project. Tutengeneze project tuende nayo. Mimi nafikiri bado hatujachelewa. Bado hatujachelewa. Uvumilivu kwenye mpira lazima uwepo. Uvumilivu kwenye mpira lazima uwepo, lakini sio kwenye klabu kubwa kama Simba.
Nyinyi mnataka matokeo ya leo umesajili, kesho kioneshe. Asipoonesha basi moja kwa moja mnamfukuza.
Unamsajili mchezaji kutoka wapi?
Anaanza na kocha Robertinho.
Robertinho yule
Kala tano mkamfukuza.
Robertinho ameingia kwenye mfumo wa uongozi. Yaani yule mimi sitaki kumlaumu. Yule aliingia kwenye mfumo wa uongozi. Robertinho alivyokuja akawaambia viongozi niacheni timu. Sitaki mipango ya mimi kuingilia timu. Uongozi ukamwambia haya. Amecheza mechi Simba na Mbeya City. Amemtoa Clatous Chota Chama. Timu ikashinda, lakini ilikuwa tunaomba mpira uishi. Mashabiki wakatoa lugha chafu kwa Robertinho. Robertinho akaitwa na uongozi. Wale waache. Yule ni kipenzi cha Simba. Yule ndo mfalme. Wewe mchezeshe. Tumeondoka hapa tumecheza na Wydad kwenye kombe la shirikisho tukamfunga goli moja. Tumeenda kule Morocco tukafungwa goli moja tukaenda penalty. Lakini mtu aliyochangia kwenye ile mechi sisi tutolewe alikuwa ni Chama. Alikuwa hayupo kwenye performance nzuri. Lakini Robertinho aliogopa kumtoa kwa sababu ya zile kauli alizoambiwa na uongozi. Kwa hiyo akaingia kwenye mfumo wa uongozi. Sijui unanielewa? Alipoingia kwenye mfumo wa uongozi, Simba ikaja ikapigwa goli 5. Yaani tumetolewa shirikisho, ikaja ikapigwa goli 5. Sasa ili uongozi waendelee kustruggle na wajifiche kwenye kichaka cha Robertinho, wakamtoa kafara Robertinho. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Robertinho ni uzembe wake, angesimamia mimi naamini kabisa falsafa yake ile ile. Angesimamia CV yake ile ile ambayo anajua mimi ni kocha, ndo na mamlaka ya kumchezesha nani na nani hachezi hivyo. Hakuna uongozi mtu kuniingilia. Mpaka leo mimi naamini Robertinho angekuwepo. Alikuwa na matokeo mazuri, ana namba nzuri. Mpaka leo mimi naamini kabisa ana namba nzuri. Alifungwa mechi moja. Alifungwa na nani? Hakuna. Kwa hiyo ni kufungwa sio shida. Lakini walikuja kumhukumu kwa sababu mimi naamini viongozi walijificha kwenye kichaka cha Robertinho. Wao wakabaki waendelee kuwa Simba, Robertinho akaondoka. Kosa la Robertinho lilikuwa ni nini? Kocha alikuwa anacheza kibingwa zaidi, lakini anapata matokeo. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tukubali kwamba uongozi wa Simba kuna shida. Mimi naamini mashabiki wa Simba, aidha utakubaliana na mimi, aidha hutokubaliana na mimi. Mimi naamini kabisa mashabiki wa Simba wana shida.
Mwinyi Kaduguda, Simba wa Yuda huyu, ambaye mara zote mwanzoni wana Simba ni kama mlikuwa mnampa heshima yake. Hapa katikati kaongea ukweli, kina Fredi Watandale ni kama mmeanza kumpotezea. Huyu kuna kitu ambacho wewe umekizungumza na yeye alikizungumza kwamba mashabiki wa Simba na wanachama ndio ambao wanaipotosha Simba, ndio ambao wameweza kuididimiza jahazi Simba, kwa sababu yeye anadai viongozi ambao wapo pale na katiba imeweza kuwekwa na wanachama ambao wanatamaa ya pesa, lakini pia ni wapenda rushwa. Wewe kama Sam Simba unaona Mwinyi Kaduguda yupo sahihi?
Ndio maana nakwambia kitu kimoja, ndugu mwandishi. Mimi nitaendelea kuongea ukweli mbele za Mungu kwa sababu mimi namuogopa sana Mwenyezi Mungu. Na hofu sana na Mwenyezi Mungu. Mwinyi Kaduguda ni nani kwangu? Mimi ni zaidi ya Kaduguda mara 1000 kwa sababu ameifanyia Simba makubwa sana. Ni kwa nini anaongea ndani ya Simba kuna mashabiki ambao wanapenda rushwa, ambao wanapenda 200 200 kusimama na viongozi ambao wao ndio wamewaweka pale kikatiba ya hovyo hovyo kwa sababu ya rushwa. Wamemweka mtu pale kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki ambaye ni mwanachama, ukimwambia Mangungu amekaaje kwenye uongozi hajui. Kwa hiyo mimi naamini yote kwa yote, yani mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna kitu kinachoshindikanika. Atakaa kwa muda wake ataondoka. Hicho kitu ambacho yeye anakiona kwake anafaidika pale, lakini naamini ipo siku atakuja kukaa pembeni. Kuna baadhi ya mashabiki wanawatetea sana viongozi. Na mimi light naamini kama tungekuwa kitu kimoja, kama slogan ya yetu nguvu moja, tukakaa pembeni kama ninavyokaa mimi Na kujaribu kupiga kelele kwa niaba ya uongozi wa Simba, mimi naamini tungekuwa tumeshafika mbali, hata uongozi wale ungeshaondoka madarakani kwa njia yoyote. Lakini sisi tunaonekana kama mamluki kwa sababu tupo pembeni, tunaongea, tunaonekana sisi ni mamluki tukiongea ukweli. Sasa Mwina Kaduguda na mimi ni nani naongea ukweli na Kaduguda naongea ukweli? Kwa hiyo mimi Mwina Kaduguda, mimi yeye na mimi nani ambaye ana umaarufu ndani ya Simba? Ni Mwina Kaduguda. Kwa hiyo yeye kwa nini anaongea hizi fact ambazo mimi naziongea kama yeye? Kwa hiyo mwisho wa siku tukubali kabisa, mashabiki wa Simba tupunguze njaa, tupunguze huu uchawa, tuitetee Simba. Kisugu Mzalamo, pasi milioni Mohamed, K Mziwanda, hizo hela mnazochukua zitakuja kuwatokea puani. Mimi naamini. Lakini tuamini Mungu yupo. Sehemu yoyote unapofanya jambo, Mwenyezi Mungu yupo. Ufanye jambo baya, ufanye jambo zuri, ila siku ya siku Mwenyezi Mungu atakuja kukuuliza ulifanya nini. Kwa hiyo kikubwa tutende mema. Tutende mema kwa sababu mpira si dhambi, ila ukifanya vurugu, kupigana ni dhambi. Tusherekee, tufurahie, tuipende Simba kwa upendo ili tusifanye dhambi. Kwa sababu kuipenda Simba sio thawabu wala sio dhambi. Hii ni kama furaha. Kwa hiyo sasa tusifikie wakati mpaka tushikane tufanye hivi, hapana. Ukiona we unafanya jambo baya ndani ya Simba, ujue hiyo itakuja kukugharimu. Sisi tunaumia kwa Simba. Tunapiga kelele ili wewe kama kiongozi utende yale mema ambayo sisi tunahitaji. Kwa nini unafanya vitu tofauti? Unamnunua shabiki ili wewe akusimamie, akuwekee defense ili iweje? Wakati kila kitu kinaonekana. Mchezo wa mpira wa miguu ni wa wazi. Tufanye usajili, tutengeneze management yetu nzuri. Tuangalie sisi kama hatutakwenda kufanya vizuri katika mashindano yote yale yanayoanzishwa.
Neno lako la mwisho kwa Simba, viongozi, mashabiki, lakini pia wachezaji wa Simba.
Mimi naamini sisi ambao wametuona kama ni mamluki, sisi ni mashabiki wazuri sana. Tena sisi ndo tunaipambania Simba kwa hali na mali. Wasitutenge. Kama kuna pointi ya msingi wanaiona sisi tunaenda tofauti, watuite, tukae, tuangalie wapi tunapokosea, tutengeneze. Lakini mimi naongea ukweli. Kama wao wanahisi mimi nakosea, basi waniite mimi wanirekebishe kama binadamu. Lakini mimi naongea ukweli. Lakini sio pembeni mtu anisema mimi mamluki. Mimi sio mamluki. Kikubwa bado tuna nafasi ya kuitengeneza Simba kwa upamoja. Lakini kama tutakuwa mafungu mafungu, tunakuwa tunatengeneza matabaka, tutaendelea kustruggle mpaka vizazi vyetu vinakuja. Yanga ataendelea kuwa bingwa.
Shukrani sana.
Asante sana brother.